Kwa hiyo kibanda, tunaambia huyo kijana, enda uambie huyo mama, aki mama, nasikia tu njaa, sijakula chochote, aki naomba tu unisaidie tu hata ndizi mbili tu nikule. Tunataka huyo mtoto akimfukuza, tunatoka kwa yeye tunaenda kwa mwingine. Hivyo ndio tunafanya. Huyo mwenye atamsaidia huyo kijana, huyo ndio tutamsaidia capital. Wacha tukwambie tu kweli, kama tunajipanga, tumejipanga hivi, tunakulipia hiyo shop yako, hiyo kibanda yako, kama unalipa 3,000 tunakulipia miezi 2. Nataka uelewe, kama unalipa 3,000 tunakulipia 2,000 nini miezi 2. Tukishakulipia miezi 2, alafu tunakupatia capital ya mara mbili ya hiyo kazi unafanya. So kama unaletanga vitu za 1500 tunakupatia vitu za 3,000. Hivyo ndio tunasaidia mtu. Najua umeelewa hiyo class. So hivyo ndio tunasaidia. Tena tuende kwa mwingine. Tunasema tu hatusaidii watu wa maduka, tunaenda kwa watu wa vibanda au wadogo wadogo. Na usisahau hatutawacha ule kijana wa kujaribu mtu because tunasaidia mtu lakini yeye hawezi mwenzake. So hivyo ndio tunafanya. Tunaenda na huyu kijana ana pretend ni kama mtoto anateseka, hana chochote. So tusikie huyu mtu anamchukulia aje. Hivyo ndio maana tunataka tutumie kijana mdogo. Unaona? Kijana mdogo. Hata pia tukiwa na msichana mdogo pia tunaweza msaidia, lakini wasichana husikizwa sana. So tulikuwa nataka kijana because boys wanateseka sana. By the way, do you know boys hustruggle sana. That's why tunataka tutumie mtoto kijana ndio aende tu akiwa anakaa kaa hivi, ndio tuone kama atamsaidia. Mwenye anamsaidia amepita mtihani, huyo naye tunamsupport, tunamlipia kibanda miezi 2, tunamsaidia capital ya mara mbili. Hivyo tu ndio tunafanya, hatukupei pesa mingi ati mara tutakuwa na kudanganya. Tuna support tu mtu hivyo kidogo, at least mtu aonekane anaendelea pole pole pole. Hatukununuli, tunakupatia pesa, nenda ukachukue capital. Alafu few days zikiisha, tutakuja tukutembelee, tuone biashara zimekupeleka aje. Tukiona umeenda vizuri, tena tunakuangalia kidogo. So hivyo ndio tunafanya, at least tuone tunajaribu kung'ang'ana na kumaliza umaskini katika nchi yetu ya Kenya. Wacha nimalizie sasa. Asante kwa kunisikiliza. Wacha nimaliza na maombi, at least pia nipumzike. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wangu aliye hai, nakuja mbele zako nikisema ni asante Baba. Ninashukuru, ninasema ni asante kwa hao wasikilizaji pamoja na watazamaji ambao wamenitazama kupitia YouTube channel ya Liz TV. Na ninasema ni Mungu ni asanti kwa wale ambao wamenisaidia kwa hizi pesa kidogo, hizi pesa ambayo wamesaidia, niende nisaidie na wengine basi huko upande wa Kawangware, na tuweze kuona watu wakiendelesha biashara zao ambazo uliwapa na ulisema Mungu unabariki kazi ya mikono yetu Baba. Tunaomba Mungu utusaidie Baba, hata ututembeze katika hiyo safari kesho, na tutembee vizuri Baba, na tuweze kusaidia wengi ambao wanahangaika Baba. Na nitasema ni asante Mungu kwa watazamaji na wasikilizaji Baba, tunasema ni asante Baba. Tazama, tunahitaji hii runinga ikuwe kubwa Baba, ikuwe TV ya kimataifa Baba. Naomba Mungu usaidie Baba, na wafunike na damu ya Yesu Kristo. Jehova, tunakuhitaji katika haya maisha yetu. Tazama Mungu, tunaelekea upande wa politics, tunaelekea upande wa election Baba, tusaidie na utulinde na utufunike na damu ya Yesu Kristo na kututumia hiti tupigane wenyewe kwa wenyewe, tunakataa katika jina la Yesu Kristo. Mungu wetu aliye hai, tunasema ni asante Mungu, tunakushukuru Baba, tunasema ni asante Mungu, tunakushukuru tukisema ni asante, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Thank you so much. Kama ni asante sana, Mungu akubariki. My name is Branton Liz from Liz TV. Thank you so much. Asante sana.